Tunaishi katika dunia ambayo watu wako tayari kutuambia mambo ambayo hatuwezi mara nyingi kuliko kutuambia yale tunayoyaweza. Hii ndiyo maana mtu akitokewa na kitu kibaya, watu wengi watazungumza kuliko akitokewa na kitu kizuri. Kwa ufupi ni kuwa watu wengi wako kwa ajili ya kuona unavyoshindwa na sio kuona utakavyoshinda. Utafiti wa kisaikolojia unaonyesha kuwa mtoto mdogo tangu anapozaliwa hadi anapofikia umri wa miaka 5 huwa ameambiwa neno hapana mara 40,000 na ameambiwa neno ndiyo mara 5,000. Hii maana yake ni kuwa tunaambiwa hatuwezi au haiwezekani mara 8 zaidi kuliko tunavyoambiwa inawezekana au tunaweza. Katika mazingira ya namna hii ni muhimu sana kuwa na uwezo wa kujiamini zaidi ya yale unayoambiwa ama yanayosemwa na watu wengine. Watu waliofika mbali ni wale walioamini kwamba wanaweza kuzifikia ndoto zao bila kujali ni mara ngapi wameambiwa hapana au haiwezekani. Jack Ma ni bilionea na ni mmiliki wa mtandao wa Alibaba ambaye jarida la Forbes la mwaka 2015 lilimuonyesha kama ni tajiri wa 22 duniani akiwa na utajiri wa zaidi ya dola bilioni 29.8. Jack Ma anasema kuwa aliwahi kufeli mara 3 akiwa chuoni. Aliwahi kutuma maombi ya kazi mara 30 bila ya mafanikio. Pia aliwahi kuomba kazi KFC ilipoanzisha tawi lao nchini China, na kati ya watu 24 walioomba, yeye peke yake ndiye aliyekataliwa. Na pia Jack Ma aliwahi kuomba kujiunga na chuo kikuu maarufu duniani cha Harvard mara 10, lakini alikataliwa pia. Ila hakuamini kama kukataliwa kwake kunamaanisha hana uwezo. Leo hii ameendelea kuishi ndoto yake. Umeshawahi kuomba kazi mara ngapi na haukufanikiwa? Umeshawahi kuanzisha biashara ngapi na hazikufanikiwa? Umeshawahi kuwa katika mahusiano mangapi na hayakufanikiwa? Umeshawahi kutafuta mtaji mara ngapi na haukufanikiwa? Na je, umewahi kufeli mitihani mingapi katika masomo yako? Kumbuka, wewe si wa kwanza. Wote waliotangulia na kufanikiwa walikutana na hali ya kukataliwa na kutoaminiwa, lakini waliamua kujiamini na kusonga mbele, na mwisho wa siku walifanikiwa. Hivi umeshawahi kujiuliza kuwa hata mitume na manabii waliotumwa na Mungu si kila mtu aliwakubali? Kama ni hivyo, basi usitegemee kukubaliwa na kila mtu. Jiamini, iamini ndoto yako na songa mbele. Makala haya yameandaliwa na Joel Nanauka na kusomwa nami Mtiga Abdallah.